Kwa kabla ya dua, kuna baadhi ya viongozi wetu hapo walichelewa. Hili ni jambo hasatan la kifamilia, hatukulifanya kuwa ni hadhara. Sheikh Juma sijui kasa Sheikh Beke na yote haya ndio mambo haya. Hili ni jambo la kifamilia la nyumbani, mzee ametembelea nyumbani. Kabla ya chochote, subiri kidogo niwatambulishe viongozi wenzangu wawili, mjumbe wa halmashauri Ustadh Taha Bakari, toa salamu mzee akufahamu,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Ustadh Muhammad Shaaban Kasanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna jambo walichelewa huko, tuliwaagiza walimalizie, hapo watatukuta hapa. Sasa kwa kuwa ni jambo la kifamilia, pia mjukuu wako Ustadh Musa Mwarabu, yeye ndiye tulimtuma asubuhi aje pale. Na wewe toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yeye ndio hutuwakilisha mara nyingi, taarifa zako, afya yako kupata kutoka kwake. Kutuambia na mawasiliano makubwa na Bwana Bakari. Sasa kwa kuwa imekuwa jambo la haraka haraka, wanao na kwa utamaduni zetu za Kiafrika za Kiswahili, umekuja nyumbani na ndio mara ya kwanza. Kwa kawaida yetu tunakupa kitoweo. Karibu lete Ustadh Bakari. Tunakukaribisha nyumbani. Sasa hatujui usafiri ukoje huko, lakini utakapoamua mwenyewe, ukisema wachinje hapa hapa ipikwe, wakisema Kazembe bebe kuja mzee ondoka, baba ndio unakabidhi ya kwako.
Sheikh Kazembe atajua.
Nisaidie bwana. Ah, jamani, katibu njoni bwana, sisi tunamkabidhi mzee. Bismillah. Sheikh Juma, mbona umekaa chini bwana? Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illallah,
Allahu Akbar walillahi alhamd.
Allahu Akbar walillahil Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala wa ala alihi wa ala ashabihi wa ala dhurriyyatihi وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Ahsant, barakallahu inshallah. Kwa tumeona mzee amekuja nyumbani, tukabishana kidogo na mke wangu. Yeye mzee tumkabidhi kondoo au mbuzi, mimi nikamwambia hapana. Yeye alikuwa anataka mbuzi, mimi nikasema kondoo ndio ina asli.
Naam.
Tumeambiwa kule wafadainahu bidhibhin adhim. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, alipotaka kuchinjwa Nabiullah Ismail, basi Mungu alimfidia kutokuchinjwa Ismail, basi Mungu akafidia kwa kutolewa kondoo kutoka peponi. Na sisi tukaona kondoo atakuwa bora zaidi kwa mtu mzito kama Sheikh Ali bin Zubair bin Bwana, babu yetu, baba yetu, sifa zote zake, mzee wetu, kiongozi chetu. Tukaribishe mzee, karibu sana, hapa ni kwako, kwa wanao, kwa wajukuu zako. Kwa hiyo kama una la kusema, amri ni yako, maelekezo tuko tayari kuyapokea, ili hatimaye Bwana Bisanga atuombee dua, atufungie hata kwa mambo mawili matatu ya mzee Barzanji, kisha tupatie chai. Na ratiba yetu fupi ilikuwa tukitoka hapa tukupitishe ukauone msikiti wenye jina la mdogo wako. Itakuwa vizuri ufike pale, ijapokuwa najua ratiba yako imebana, unataka kwenda kumuona mgonjwa ni njiani, ndio njia ya kwenda kule Igogo nimemwambia, na pale ni karibu na sehemu ya kupata huo utaratibu wa tiketi. Kwa tukitoka tu hapa tutatoka moja kwa moja upite pale utufanyie fatiha na usaini kitabu, kwa sababu wewe ni kiongozi. Huwezi kuja tu juu juu alafu ujisaini kitabu ofisini, tusainie kitabu pale. Alafu basi baada ya hapo Sheikh Kazembe tutakuwa tumemradhia afanye anavyotaka, hapo atatupa taarifa nini kinachoendelea baada ya hapo.
Ndio hilo nilitaka nilitolee taarifa dakika moja.